Usichukulie poa.
Karibu kwenye hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu. Leo ni zamu ya anaconda, nyoka mwenye uzito mkubwa zaidi duniani. Anapokuwa mkubwa huwa na uzito wa kilo 70 na wengine hukua mpaka kufikia uzito wa kilo 250. Ndiye ambaye tuko naye leo kwenye hashtag usichukulie poa. Tunafahamu ya kwamba anaconda kama ilivyo jamii ya chatu wengine kutokuwa na sumu, basi pia nao anaconda hawana sumu. Urefu wa anaconda hufikia mpaka futi 30, yani mara 4 na zaidi ya urefu wa Hasheem Thabeet, yule mchezaji wa basketball. Pamoja na kuwa anaconda ni nyoka mkubwa mno, anaconda na uwezo wa kutembea polepole kiasi kwamba huwezi kumsikia kirahisi. Hii humrahisishia kazi pale ambapo anakuwa yupo katika mawindo. Anaconda anasifika kuwa nyoka anayejua kujificha mno, anaweza na usimuone kirahisi hata kidogo. Kingine ni kwamba anaconda ana kasi zaidi akiwa kwenye maji kuliko nchi kavu. Kama utakuwa na mkosi wa kukutana na nyoka huyu anaconda, basi ni bora ukimbizane naye mkiwa nchi kavu kuliko ukiwa katika maji, ni hatari. Anaconda pia hupendelea zaidi kula nguruwe pori, wanyama kama jagwa, na mara chache sana anaconda ndiyo hula binadamu. Na anapokula mlo mmoja, anaconda anaweza kukaa mwezi mzima bila kula kitu kingine. Anaconda anapokuwa kwenye giza huona vizuri tu bila ya shaka yoyote ile, kama vile mbwa na paka walivyo na uwezo mkubwa wa kuona kwenye giza kuliko kwenye mwanga. Maajabu na tofauti ya nyoka wengine, anaconda anapotaga mayai huyameza na kuyahifadhi tumboni. Muda wa mayai kuanguliwa ukifika, watoto hutoka kwa mama yao kupitia mdomo. Basi hapo linakuja kauli kuwa anaconda hujifungua kupitia mdomo. Yani mayai anayatoa kupitia mdomo, si ya kuchukulia poa, ndo maana ipo kwenye hashtag usichukulie poa.